Kwa nini ukate tamaa hali ya kuwa una macho mawili, una mikono miwili, una miguu miwili na hutaki kufanya kazi, halafu unalalamika? Nikwambie kitu, kila mtu anacho kipawa, hakuna asiyekuwa na kipawa. Na neno la Mungu ukisoma ile Mithali 17 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Mungu amempa kila mtu na kitu chake. Kuna msusi anasuka, kuna mtu anashona, kuna mtu anafanya kazi za saluni, vyote vile ni vipawa. Mimi ni mwigizaji, lakini pia nafanya vitu vingine. Ni mjasiriamali, ni mkulima, nalima miwa ya sukari Kilombero, lakini pia nauza. Hii hapa ni kokoto, haina mtaji mkubwa, mtaji wake ni 10,000, 20,000. Hii hapa ni ufuta, kule Kenya wanaita simsim. Hizi hapa ni tambi. Kazi zote hizi nafanya kwa mikono yangu mwenyewe na silali njaa. Kwa nini wewe uko mzima na afya yako hutaki kufanya kazi? Fanya kazi, acha uvivu. Ukiwa mvivu unaleta mpenyo shetani aingie, akushawishi vitu vibaya, utaingia kwenye ukahaba. Usifanye hivyo. Nakupenda na ndio maana nakwambia haya niliyokuambia, na Mungu pia anakupenda.